Yo, welcome to my YouTube channel. Maze, thank you for your continued support. God bless you. Hey, maze, ninakushukuru tu sana kwa kunipa support yako. Maze, unajua bila support yako, maze, siwezi kuwa mbali. Yaani, nime make it just because of you. Mahali nimefika, umbali nimeenda ni sababu yako wewe bana. Eh? Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, mazee una miss a lot mazee, nipe support yako, just give me your support and I promise sita kulet down. Contents baada ya contents mazee, kila siku lazima watu wapeane utamu, lazima watu wasikie utamu mazee. Mazee leo tunataka kuzungumza style ingine tamu, style ingine tamu, ile design yenye najua wengi itawahangaisha, lakini kama wewe ni msee ambaye uko na stamina, kama wewe ni msee ambaye uko na misuli kwa miguu, nakwambia hiyo nayo ni tamu, hiyo nayo ni ile mambo beard, mambo noma. Raha iliyoje bwana. Nikwambia raha ya kudinyana aitambuae ni wahusika bwana, wahusika, washirika. Mazee unasikia vile demu, unasikia demu akikamu, unasikia tu na uko pale mazee huwa inakuwa inashika mbaya, inakuwa tu iko tu mazee. So leo nataka kuzungumza design ingine tamu, design ingine ambayo najua wengi hawaitambui. Wengi wanajua hata kama wanajaribu lakini inawalemea, inalemea wengi. So nimesema inahitaji msee ambaye ako na stamina, uko na energy, more power. More power. Ndio maana nakuambia kula vyakula vya kienyeji, ndio ukijipata kwa design zingine, uko sambamba, uko tayari kukuta kuni. Eh? Raha ya kudinyana bwana, na asikudanganye mtu bana, hiyo kitu ni tamu, hiyo kitu ni raha kivyake, hiyo kitu ni Kwanza wakati umeshika hivi mtoto, iko kitu mazee, saa zile inakaa ni kama inataka kudry, hiyo friction kanakuja kwa umbali. Ayayayayaya, mtoto unasikia anatoa sauti na wewe umeshika mtoto anajinyosha na wewe uko tu pale, anakuambia imeshika moto na wewe umekazana nayo kidogo, unasikia mtoto rrr, amekam. Raha iliyoje bana. Ninakwambia raha ya kudinyana ajuai bana, waulize wahusika. So leo nataka kukuelezea design ile yenye unaweza dinya dem kama amesimama, uko nyuma yake ndio standing, sio ile mnaangaliana, standing ambayo uko nyuma yake bana. Ile position ya kwanza unaweza muweka ni kama ameshika ukuta, anashika ukuta, yani ni kama ana grab ukuta, Ana face ukuta, ni kama ana grab ukuta, Alafu anasimama, anakaa ni kama anataka kuteremka chini, lakini kwanza subscribe bana, kwanza subscribe. Ish. Alafu lakini lingine, fanya usafi. Usafi ni wa muhimu. Unajua kawaida lazima usafi, usafi ndiposa mazee kitu ikue na raha, ndiposa hata nikitaka kupatia mtoto raha. So unajua before hata grab hiyo ukuta, anakuwa kwa hiyo ukuta lakini anakuface, Anakuface. Alafu sasa unampatia ile romance, romance ambayo inashika tu vizuri, romance ambayo inapatia mtoto, yani inafanya mtoto anakuwa wet. Ile mpaso unampapasa hapa, unashika kwa shingo, unacheza na sikio lake, lips hapa, unakuja unateremka kwa nipple, unacheza na nipple, unapewa nyonyo ya kwanza, unacheza na ya pili, unapitisha ulimi, unakuja unateremka huko chini. Mazee ni polepole tu, usikuwe na haraka. Hii mali yako, mali ni yako. Hakuna disturbance, zima simu. Mazee zima simu, hakuna disturbance bana, hakuna kusumbuliwa. Unajua hakuna hata mtu akibisha mlango hapana fungua. Hiyo si wakati wa disturbance, hii wakati wa kuconcentrate, hii ni wakati wa wewe mwenyewe kukua uko katika action. Mazee, patia mtoto romance, mpatie romance ambayo inamfanya na kuwa wet kabisa. Ish, unamgusa kwa kiuno, unacheza na nipple, unateremka na ulimi kwa kitovu, unatembea na mtoto, unatembea na mpatie romance ile kali. Ukifika pale kwa Clit. Pitisha ulimi moja, mbili, unakuja pana cheza na clit tena. Sasa rudi pale kwa nunu yenyewe, pitisha ulimi tena, alafu sasa rudi pale kwa clit, weka mdomo pale, ni kama unamumunya, unacheki vile unamumunya ile nipple. Unavuruta, unasikia mtoto anatoa sauti. Unapatia mtoto raha iliyoje bana. Alafu sasa one time mtoto ako chizi, mtoto amechizi. Unajua nilikuambia wanawake wanapenda wanaume ambao wanakaa machizi kwa bedroom. Ehe, unakaa chizi, unakaa mtu ngangari, unakaa mtu yaani msee ambaye unajielewa, unakaa wazimu bana, unakaa wazimu pale kwa bedroom. Patia mtoto wazimu, chizisha mtoto, geuza yeye mara moja, wacha ashike ukuta, wacha afesi ukuta sasa, wacha ateremke chini pole pole. Anafanya ni kama anateremka chini kidogo, alafu ni kama ana twerk. Alafu anafungua miguu kidogo. Eish. Usikimbie kusukuma kitu. Usikimbilie kusukuma kitu ndani mazee. Fanya ni kama una brush tu, una brush tu juu, una brush, unacheki, unaibrush na kuni, unaibrush na kuni. Yaani unagusa tu clit, unarudi huku nyuma, una brush. Una brush. Wacha mtoto anasikia raha. Anasikia tu raha. Anasikia tu tamu. Una brush hivyo alafu unakuja unamshika nipple huku mbele, una brush huku unagusa nipple, una brush unagusa nipple. Alafu unakuja unashika tena hiyo clit hivi, una mrabu na rabu na rabu tena unarudi unaanza kumbrush, unarudi una brush, alafu unakuja unaingiza kichwa peke yake. Unaingiza kichwa peke yake. Unaingiza kichwa unachomoa. Unaingiza kichwa unachomoa. Ayayayayaya. Mtoto anaanza kuchizi, mtoto unaona anaanza kutetemeka miguu, unaingiza sasa nusu unachomoa, unaingiza nusu unachomoa, unaingiza nusu unachomoa. Mtoto anachizi kabisa, alafu unachomoa, unaanza kucheza na hiyo clit yake. Tena unakuja unaanza kurabu na rabu na rabu na rabu. Mtoto anaanza kupiga sauti, hapana harakisha, unarabu na rabu tena, unakuja unashika clit, unazungusha kidole kwa clit, unakuja unachukua, unagusa nipple. Mtoto anachizi bwana, mtoto anakuwa wazimu, unakuja unaingiza kitu nusu tena unachomoa, unaingiza nusu unachomoa, alafu unasukuma kitu ndani, unasikia ah! Alafu unaanza kusukuma kitu, unasukuma kitu, unasukuma kitu, piga mtoto kuni kilo slow motion, piga kuni ki slow motion mazee, unakuja unamgrabu pale kwa kiuno, unashika mtoto vizuri. Unasukuma ndani unachomoa, unasukuma ndani unachomoa. Basi kitu imeshika. Ai, hii kitu ni tamu bana, kitu ni tamu. Unasikia tu mtoto anaanza kuvibrate. Sasa fanya hivi msea, fanya hivi, wacha mtoto atoke hapo. Weka yeye pale karibu na meza, amekanyaga mguu mmoja chini, ingine ameshikilia meza, alafu namsongeza na karibu na hiyo ukuta na igrab hivi, mguu mmoja anakanyaga kwa meza, mguu mwingine uko chini, alafu anakaa ni kama anataka kuinama kidogo. Unainuka nayo na pale mazee, hii kitu ni yako yote. Uko pale nyuma, hiyo sio bend over bro. Hiyo ni kitu inaitwa standing, unakuta mtoto na nyuma. Mtoto anasikia raha. Kitu inashika mtoto mzuri wewe. Unasukula mtoto bana, unachanganya mtoto, anachanganyikiwa. Kwanza hiyo design umekanyagisha mtoto kwa meza mguu, ingine iko pale chini, unakuja unagusa hiyo clit vizuri, unasugua mtoto, unasugua, wacha kuni usukume ndani, unasukuma kuni ndani na pale umegusa clit, unazungusha, unachizisha mtoto nipple, unajua zimehang pale pia, unakuja unagusa nipple. Mtoto anakuwa anazidi na utamu, unamchanganya mtoto anakuwa chizi, mtoto anakuwa chizi. Mtoto anaanza kukosa balance bana, mtoto anaanza kukosa balance.
Shikilia mtoto, wacha kuje sasa atoe mguu pale kwa table, anatoa mguu pale kwa table. Sasa anakuja anasimama straight, anakuja anasimama straight, anafanya ni kama anarudi chini. Sasa unakuja una grab vizuri huku mbele, unashika nyonyo, anakuja anakaa anainua makalio hivi, lakini amesimama. Sasa unainuka nayo, umemshika vizuri, kuni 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 kuni, mazee. Unajua hizo zote zinahitaji stamina, zinahitaji stamina, zinahitaji msee ameko na misuli, msee ako na energy, because wakati utamwaga wakati unamwaga ndani kabisa, hizi vitu zinakuja zinadondoka. Lakini bro, huu mtoto utakuwa umemfanya mambo, umemchizisha mtoto, amekuwa wazimu. Akigeuka akikuangalia, mtoto akuamini bana. Alafu unakuja unampatia yake ya mwisho, unammalizia pale kwa bed, anamaliza pia yeye, usimwache amehang bana. Kwa hivyo ujue kujicontrol, usimwage haraka, usimwage haraka, ndiposa unakuja unamweka pale, anamalizia, akimalizia ndio unamalizia, mnamalizia kwa pamoja ikiwezekana, au sio? Hiyo ndio design ya kuchapa mtoto standing na nyuma. Tuonane next video. Thank you for watching. Kindly don't forget to subscribe.